Hii ni michikichi ambayo ina umri mrefu sana hapa, na umri sio chini ya miaka 15, na iko sehemu ambayo unaona kama hivi ni vichaka kila mahali, hivi ni vichaka, ni kama msitu hivi, kwa sababu ukienda ndani kabisa huo ni msitu kabisa. Lakini miti hii cha ajabu imeweza kuwepo na miaka hiyo karibu miaka 15 hivi, na bado unaona hii miti bado kishine kifanya vizuri. Sema wale wanyama wa asili kama matumbili ama wale nyani wanatumia miti hii kujipatia riziki yao wenyewe. Lakini cha ajabu miti hii inaweka matunda kila ngazi, kila ngazi inaweka matunda, na hapa hakika imekaa muda mrefu sana. Hii ni miti ambayo tumekuwa tukizungumzia, endapo lingekuwa ni shamba la kusema shamba la mtu umeamua kutunza michikichi hii, wangekuwa tayari wamevuna, umevuna wewe, wamevuna wajukuu, na bado ndio kwanza inaendelea kukua kwenda huko juu. Kwa hiyo ungevuna wewe, wakavuna wajukuu, wakavuna vitukuu, wakavuna watu na watu, yani kizazi na kizazi. Kwa hiyo unaona ni miongoni mwa vitu ambavyo tumekuwa tukikueleza kiuhalisia kwamba miti hii ni hazina. Ikiwa wewe bado upo kazini na una fursa, pengine una shamba kule nyumbani kwenu, la shamba la urithi, ama una shamba umenunua ekari nyingi sana, na kwa sasa hivi pengine unakosa muda wa kufanya mazao ya bustani, kwa sababu yale mazao ya bustani au mazao ya muda mfupi yale yatahitaji sana uwepo wako muda mwingi. Unaweza fikiria kununua miti ya michikichi na kupanda kule shambani kwako. Kumbuka sasa hivi lita moja ya mafuta ya mawese, yale lita moja ya mafuta ya mawese sasa hivi maeneo kama ukanda huu ambapo chikichi inazalishwa kwa wingi inauzwa kati ya shilingi 2500 hadi 3000 lita moja. Na ina maana unaweza kama kwenye ekari moja unaweza kupata angalau tani 1.5 kwa mwaka kama ukipanda ile mbegu ambazo zimeboreshwa zaidi. Na kumbuka kuna aina kuu tatu za mbegu ya chikichi. Kuna mbegu aina ya pisifera ambayo hutoa mafuta machache na hukomaa kwa muda, hutumia muda mrefu kukomaa. Lakini pia kuna mbegu aina nyingine ya dura ambayo pia na tabia almost kama ile ile ya pisifera, inatumia karibu miaka 7, miaka 5 7 kukomaa. Lakini mbegu nyingine aina ya tenera imekuwa imezalishwa kama chotara ya au wazazi wawili, na inafanya vizuri zaidi kwa sababu ndio inaweza kuzalisha angalau tani moja, tani 1.5 ya mafuta kwa mwaka. Na fikiria uwe na lita, labda tuseme lita 1000 ama 1500 kwa mwaka, na uuze shilingi 2500, 3000 kwa mwaka. Fikiria hiyo ni shilingi ngapi? Itakuwa ni pesa nzuri sana ambayo kwako wewe itakuwa ni nafasi ya kuweza kuzalisha kipato cha ziada. Una kazi sawa, una biashara nyingine sawa, lakini vipi ukiwa na kipato cha ziada kupitia shamba lako ambalo umenunua na sasa hivi ni pori ambalo halina uwekezaji wowote? Kwa nini usiwaze kuwekeza katika zao ambalo alikuchukulii muda, halina magonjwa ya ovyo? Kama hapa ni msituni, hii hapa hapajapaliliwa na kuna miti mingine jirani kabisa, ni msitu kama unavyoona, lakini ni eneo ambalo michikichi bado imeendelea kuweka mazao na imeweza hata kudondosha matunda yake ambayo yamebadilika na kuwa kama michikichi mingine. Ina maana mbegu zake zikidondoka zinaota tena ndani ya kichaka, tena ndani ya msitu na kutengeneza michikichi mingine. Unaona, endapo hii shamba itakuwa, endapo utakuwa umeandaa shamba sasa rasmi na kuliwekea matunzo ambayo sio makubwa, matunzo kidogo, likatengenezwa vizuri, shamba lako likawa limefyekewa mfano chini, lina palizi mfano, unaweza kuwa na uhakika kabisa kwamba umewekeza kwenye kitu ambacho ni cha kudumu miaka nenda rudi. Kwa wale wageni katika channel yetu ya YouTube, mnaweza kuhakikisha kwamba mna subscribe kwenye account ya YouTube ili kuweza kujifunza zaidi.
Namna gani ambapo unaweza kuendea kilimo biashara, kilimo cha chikichi, na namna gani ya kuendea fursa nyingine za masoko au ufugaji, kilimo cha mazao mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hichi kilimo cha chikichi. Na pia unaweza kucomment chini ya video hii au kuuliza swali ambapo sisi hatutokosa kuletea suluhu na kuhakikisha kwamba angalau tunakufungua fikra na kukufanya uwaze upya. Karibu AJE-FARMS, mashamba yanayotembea. Unaweza pia kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757757968 kwa ajili ya kupata miche. Unaweza kutu WhatsApp kwa namba hiyo na hakika tutakupa huduma kwa wakati. Karibu AJE-FARMS, mashamba yanayotembea.